Ipo na Sumaku mwenyewe, mzee wa kashkash. Huyu bwana ameingizwa mjini shule. Yaani ukimwangalia tu muonekano wake unajua huyu mzee huyu kapigwa huyu na wajanja, kama sio kupigwa au sijui aliteguka kwenye mtego ule wa wajanja. Tutapata kusikia bwana moja kwa moja. Huyu hapa tuungane naye Sumaku mwenyewe. Habari yako?
Mimi nashukuru Mungu, habari yangu njema.
Mzima kabisa, wa afya.
Mungu anasaidia sana.
Vichekesho vinasemaje?
Tunapambana navyo, tunapambana navyo.
Cash cash.
Kashikashi inasonga.
Toka mmeanza mpaka hivi sasa zaidi ya miaka 20, 25.
25. Yeah.
Umri wa mtu mzima huo.
Mtu mzima nakuoa na kwa kishaoa huyo.
Kaoa
Nakuoa na kwa kashaoa.
kama kuolewa.
Kashaolewa.
Bwana, leo hii ni mjini shule ya Sibuka FM 94.5. Tunaangalia wale waliokutana na wajanja matapeli. Kwako hii story ipoje? Tuanzie hapo kwanza.
Mimi nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa katika mizunguko yangu maeneo ya shule ya Uhuru pale Kariakoo.
Kariakoo hii ya jijini Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam, naam.
Ulikuwa umeenda kuzunguka kutafuta nini pengine au mahitaji mbalimbali?
Upande ule wanakouzauza makapeti kule mazuria, ya nilikuwa najaribu kwenda kukagua kagua vile vitu pale.
Mazulia maeneo ya shule ya Uhuru na Benjamin Mkapa, sio?
Ya maeneo yale.
Mwaka gani huo?
Kama sikosei ilikuwa mwaka 1000 ama hapana, 2000 au 1999, kitu kama hicho.
Miaka mingi iliyopita. Situation ilikuwaje?
Pale bwana nilikutana na mtu mmoja, kimtazamo unaweza ukafikiri labda ni mtu ambaye anatoka kijijini, kimuonekano alivyo. Lakini inaonekana kabisa ni mtu wa mjini.
Mtu wa mjini, ulimjuaje kabisa huyu kwamba kimuonekano ni mtu wa mjini?
Mavazi yake yanaonekana kama mtu ambaye ametoka kijijini mjini amekuja. Lakini uchangamfu wake na uongeaji wake unaonekana kabisa hakuna mtaa ambao mjini unamsumbua.
Alikuwa anatumia kuongea lugha gani?
Lafidhi yake ni kama ya Kisukuma alikuwa anaitumia.
Lafudhi yake ni kama ya Kisukuma, watu kutokea Musoma, Mwanza.
Ya Kisukuma. Musoma huko Mwanza, ya hivyo.
Zikawaje picha likaanzaje?
Picha ilipoanza yule bwana kanisimamisha baada ya salamu, akaniangalia usoni alafu akagundua kwamba mimi nina tatizo.
Yaani kwa kuangalia wewe tu akagundua una tatizo.
Akagundua mimi nina tatizo.
Na wewe binafsi uko na tatizo gani?
Mimi sikuwa na tatizo.
Lakini alikuwa una tatizo.
Kitaaluma yake yeye akaona kwamba mimi nina matatizo kwa sababu yeye anatibia kwa mitishamba pia.
Ni mnajimu au?
Kwa mujibu wa maelezo yake.
Ni mnajimu. Kwanza tucheke hapo. Anatumia kwamba anatabiri yani.
Anatabiri yani. Sasa kilichokuwa kimeendelea pale, baada ya yeye kuwa anaongea na mimi akajitokeza mtu mwingine akamwangalia naye akaonekana na yule ana tatizo tena kuliko la kwangu.
Yaani alivyo wewe ulikuwa wakati anakutabiria akatokea mtu wa pili huyo, naye akamsimamisha.
Wa pili mwingine sasa huyo. Ya.
Akamwambia na wewe
Yule akaonekana na tatizo kubwa kuliko mimi.
kuliko la kwako. La kwako linasaidika kuliko la yule.
Sasa mimi nivumilie kidogo kwanza ashughulikiwe yule kwa sababu la kwake kubwa.
Ashughulikiwe yule. Yule sasa alikuwa anaongea naye nini pale?
Kila anachotajiwa yule bwana anakubali kwamba sio muda mrefu umetoka kumzika bi mkubwa wako kweli.
Kweli.
Ushaona mamako ajafa akahifadhiwa yuko sehemu mimi naweza kumrudisha.
Kweli verified. Alikuwa anaweza kurudisha kibinadamu.
Kwa mujibu wa maelezo yake.
Huyu jamaa ni mbaya sana wewe.
Sasa akaongea naye yule bwana, kile alichoelezwa akakubali kwamba atalipa fedha gharama yote anayotaka, yuko tayari ili swala lake liishe.
Huyo mtaalamu alikuwa anahitaji kiasi gani kwa huyo jamaa?
Alimwanzia 500,000.
500,000 kumrudisha nani?
Kwa ya kumtibia yeye, alafu hilo la mama hilo watalipanga baadaye.
Kumtibia yeye. Atalipanga baadaye kwanza atibiwe yeye.
Kwanza atibiwe yeye. Kwa sababu wakati wote naye anaweza akamfuata bi mkubwa alipo.
Kwa mujibu wa mtaalamu kwamba atamfuata.
Mtaalamu atamfuata bi mkubwa alipo. Sasa ili asimfuate amzuie hapa katikati, kwanza ashughulikiwe yeye. Umeona bwana?
Picha linaanzia hapo bwana Sumaku, ikawaje sasa?
Sasa yule bwana kwa upande wangu mimi akawa ametaka nimtafutie kama 250,000 mpaka mwisho 200,000.
250,000 uzitoe Sumaku.
Ya nitoe mimi ili kusudi atatue tatizo langu alimalize.
Ili tatizo lako. Na wakati unamdadisi pale kwamba umemdadisi, je, alisema tatizo gani hasa unalo?
Hajasema kwa sababu alisema kwanza tupate fedha, alafu kuna dawa anunue, alafu twende kwenye kilinge chake.
Kilinge ambapo yeye anapatikana wapi hapa mjini?
Kwa mujibu wa maelezo yake alisema Sharif Shamba.
Sharif Shamba ambapo Ilala hiyo.
Ilala hiyo.
Nyumba namba ngapi?
Hakutaja nyumba, hakutaja nyumba, nyumba siri yake.
Hatujui. Mtaalamu alitaka uende Sharif Shamba.
Basi Sharif Shamba. Basi mimi nimekwenda naye yule bwana nikasema huyu, watu wanasema linalokupata patana nalo.
Walinakupata?
Patana nalo. Kwa hiyo nikasema huyu ngoja niende naye.
Hiki.
Nilipomwambia mimi sina pesa, akaniambia basi fanya namna yoyote, hata kama kuna kitu cha thamani nyumbani kwako kakichukue ambacho kitalingana na gharama hiyo.
Masiara. Masiara hayo. Kwamba kama una TV, smart TV ile ukachukua kipindi kile chogo, TV za chogo.
Ya ili nimletee ya chogo za nimletee yeye tumalizane. Nikamwambia hapana. Mimi na akaunti ya benki. Labda nivumilie hapa hapa, niende nikatoe fedha benki.
Alafu nije hapa.
Wakusubirie pale pale.
Nisubirie hapa hapa.
Wewe uende benki.
Nikatoe pesa alafu niwakute hapa. Lakini ili kusudi tufanye kitu kisheria, ili jambo kwa sababu hapa Kariakoo kuna kituo cha polisi kikubwa Msimbazi.
Ndio.
Tukalimalizie pale. Wale mabwana wakaruka.
Kwa nini wameruka?
Wameungana tena, wamekuwa wanajuana sana, wameondoka pamoja.
Pale pale waliungana.
Waliungana.
Kwamba mimi na wewe kumbe tunajuana, tukaungana. Kwanza tucheke hapo.
Umeona eh? Kwa hiyo hii ni mipango ya mjini, mjini kuko hivyo.
Kwa hiyo sasa wewe hata benki ukwenda tena?
Asikwenda kwa sababu sina matibabu nitakayofanyiwa.
Kwa hiyo sasa ulivyowaambia kwamba hii kisheria tuende polisi tukaandikishiane, ukawaona kwamba wameangaliana picha.
Wameangaliana wale mabwana. Yule mmoja akavuka barabara na mwenzake naye kasogea mbele kidogo akavuka. Sasa nikawafuatilia. Naona mbele wanaongozana.
Wanaongozana wote pamoja.
Wanaondoka pamoja.
Waliingia mtaa gani?
Walikuwa watu kama wanaokwenda nini Sharif Shamba kule.
Sharif Shamba kule.
Yeah, lakini kwa ng'ambo ya pili sasa.
Kwa ng'ambo ya pili. Kwa hiyo sasa ulipowafuatilia uliachana nao ama ikawaje?
Mimi nikaachana nao nikaendelea na ratiba nyingine.
Ukaona watu mjini. Walitaka kukupiga.
Walitaka kunipiga. Sasa walifikiri labda mimi nilikoga nikachukua begi kupanda basi kuja mjini. Kumbe mimi nimezaliwa hapa hapa.
Wewe umezaliwa hapa sehemu gani?
Ocean Road.
Ocean Road. Okay. Yaani watu matapeli wa mjini wamejaa sana, wengine wanatapeli kwa njia hizo. Lakini walivyoambia tu polisi wakaondoka.
Ya, wakaondoka.
Ukanusurika na wewe kutapeliwa.
Naam, naam, naam.
Sasa hivi wale waliotaka kutapeli wanakusikiliza sasa kupitia Mjini Shule kwenye kipindi cha Mwanga wa Maisha 94.5. Hebu watumie salamu popote walipo. Najua miaka mingi sasa hizi pengine wengine wazee.
Washazeeka maskini.
Washazeeka, je, watumie salamu.
Unajua kuna kitu kimoja labda mimi niseme tu kwamba unapomtapeli mtu anachukua ukachukua pesa zake. Huwezi kujua jamaa unayemchukulia pesa zake wakati huo alikuwa na mahitaji gani. Pengine mwingine ana mgonjwa kalazwa, anataka wakamtibie, ushaona, au anadaiwa naye kodi za nyumba huko. Sasa wewe pesa zile unachukua alafu unaenda kufanyia mambo yasiyokuwa na msingi. Kwa sababu wezi wote starehe zao mbili tu, wanawake, pombe.
Wanawake, Pombe.
asilimia nyingi. Umeona eh?
Wanakutana baa.
Wanakutana baa, mna enjoy, alafu kuna mtu ushamuumiza kwa pesa zake, na kwa sio maisha mazuri.
Na ameshasema mimi namwachia Mungu tu.
Umeona eh?
Afu hilo neno baya sana mtu akisema unamwachia Mungu.
Ni dhambi ambayo haifutiki. Ni dhambi ambayo haifutiki.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba kila mmoja apambane kwa wakati wake, riziki inatafutwa na riziki anatoa Mungu. Tutafute kazi za halali ili tutafute vipato vyetu kwa njia sahihi.
Unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanakutana na watu kama hao?
Ushauri wangu mimi ni kwamba unajua ukiwa hutaki kufanya kazi ya kujitafutia pesa wewe mwenyewe, hakuna njia ya mkato ya kupata pesa. Kwa hiyo hawezi kutokea mtu kwamba yeye mwenyewe ana maisha yake mabovu alafu akutangazie wewe sijui kuna ule mtindo unakuja na chupa bana, mimi sijui dhahabu zinapouzwa sijui na hivi. Sasa ukiwa na tamaa wanakuibia. Kwa hiyo tupunguze tamaa, tufanye kazi.
Tupunguze tamaa, Tufanye kazi.
tufanye kazi. Yeah.
Mimi nakushukuru kwa muda wako ndugu Sumaku.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mjini?
Mjini. Wanasema mjini?
Mjini shule.
Mjini shule.
Shamba?
Shamba kilimo.
Shamba tufanyaje?
Tunalima.
Tulime wote.
Tulime tu.
Cash cash.
Umeona eh? Hapa ndo mjini bwana, ukimwona nyani hapa kafugwa ujue.
Ukimwona nyani?
Hapa kafugwa. Lakini hawapatikani mara kwa mara.
Kwa nini?
Shamba, hayo mambo ya shamba.